Kumekuwa na stories nyingi sana ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii lately kuhusiana na mrembo Fahyvanny kwamba ni mjamzito. Yaani zimekuwa ni story fulani hivi ambazo kidogo zilianza way back and then zikapotea, lakini sasa hivi naona zimerudi kwa kasi. Sasa story ni kwamba kupitia Snapchat account ya baby mama wa kwake Rayvanny, hapa namzungumzia Fahyma, kuna ka story ambako ni kama ametupa exclusive fulani hivi au sijui anatuandaa kutuambia nini, lakini design kama kuna great news kwa upande wao bwana. Tunajua kwamba Lynn, Official Lynn pamoja na Fahyma walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Kuna kipindi kidogo hapo katikati urafiki kama uliisha, lakini baadaye ukarudi na sasa hivi ni marafiki wakubwa sana, they are spending time together na vitu kaa hizo hapo. Lakini sasa kupitia Snapchat account yake Fahyma ameposti clip ambayo ni design fulani kama anatuinform kwamba ni mjamzito, ila kupitia rafiki yake. Unajua tena vitu kaa zile kwamba okay, I didn't say it but you heard it. So Official Lynn alikuwa anamwambia Fahyma kwamba kwa nini unaficha hiyo mimba? Kwa nini usiiweke wazi watu waone wewe si mjamzito? So tukaitizame kwanza hiyo clip mara moja, alafu we'll be back.
Unakaa kaa tu hapo una oh, mimi oh, sitaki si uposti watu waone na kibendi.
Kibendi umenipa wewe.
Baba mwenye nyumba ushamaliza now you just done. Just post your
Wewe hiyo nyumba umenipa wewe shoga yangu.
si uposti. Umekupa nani?
Sina.
Yeah? Tupate mdogo wake JJ.
Niwe kama Rihanna uongo.
Cheers jamani 2024.
Eh, 20, ah, kumbe tuko 2024, nilikuwa sijaelewa.
Mdogo wake JJ anakuja.
Acha.
We are.
So what do you think? Unafikiri ilikuwa ni utani tu baina yao au kuna kitu kingine kinachoendelea? Kwa sababu kulikuwa na clip kadhaa zikiwa zinaenea enea, especially ukiangalia TikTok ya mrembo wetu huyu, kidesign kama katumbo kameanza kuonekana fulani hivi. Je, unafikiri mtoto wetu wa kiume yule anakuja mdogo wake mwingine au itakuwaje? Au unahisi ni kakike tu kametengenezwa kidesign fulani ama ni utani tu wa mashosti? Lakini tukiachana na Fahyma, moja kati ya mtu mwingine ambaye masuala mazima ya ujauzito amekuwa akitajwa sana kwa upande wake ni pamoja na Paula, though yeye amekuwa akiakanusha vikali sana. Sasa cha kufanya unajua ni nini? Mimba waga hazifichiki. Siku zote muda ukifikaga sahihi waga wanashare na sisi great news, ila kama kweli Fahyma ni mjamzito, hongera nyingi sana ziende kwao jamani, kwa sababu watoto si ni baraka.